Naamini tutapata kile tumepata sisi majaji tulichokuwa tumepewa kukifanya, na naamini kampuni imepata kile walichokuwa wanakihitaji. Kiukweli wasanii wapo na audition ilikuwa nzuri sana.
Imezoeleka hizi audition zinakuwa na malalamiko mengi sana. Wasanii saa nyingine huwa hawaridhiki na yale matokeo ambayo yanatoka. Mmejipangaje kuweza kujaji lawama? Na je, mlijaji kihaki? Kwa sababu imezoeleka kusemeka kwamba kuna wasanii huwaga mnawaandaa.
Mimi kusemaga kuna wasanii naoandaa, kama ninawaandaa na hapa mimi hatujalipisha, sijaona mtu amelipisha, tusingekuwa na sababu ya kufanya audition. Tunafanya audition kwa sababu we need a new actress na actor, sijui umenielewa. Kwa hiyo sisi tunataka kile tunachokitaka, sio kwa sababu mtu amekuja kwa sababu yeye anajiamini tunamtaka. Hapana, kwanza wajue hicho kitu. Na kulalamika, hauwezi ukafanya kitu chochote duniani usilalamikiwe. No matter uwe mzuri, sio wote watakaokupenda. Wasema ah, mwangalie jicho lake limekaa hivi. Kwa hiyo kukosolewa ni normal thing na malalamishi ni kitu cha kawaida.
Asante sana tena.
Karibu tena na tena.
Niko na Chief Judge wa audition ya leo. Huyu ndiye alikuwa ameshikilia kiti cha kuwa mkuu wa jaji au kutoa hukumu ambayo ilikuwa inatoka leo kwa wasanii ambao walifika hapa. Heshima yako dada Maya Samlisha.
Wewe ni mama yako.
Nashukuru mama Maya Samlisha.
Niambie.
Fresh, tupe experience ya audition ambayo mlikuwa mnawajaji leo wasanii. Unahisi vipaji vipo Tanzania na imezoeleka kwamba Bongo Movie kwamba ni soko lake liko chini na vitu vingi vingi, mizigo mingi mlikuwa mnabebeshwa, lakini tumeona watu wengi sana wamefika leo. Kwanza unaliongeleaje hilo swala?
Kwanza Bongo Movie haiko chini, cha kwanza. Alafu cha pili, mwitikio ulikuwa mkubwa sana na kazi haikuwa ndogo, lakini kikubwa tulikuwa tuna target ya watu fulani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kubwa tunachokiangalia sisi. Na audition kama audition ilimeenda vizuri na kila mtu nadhani katendewa haki, kwa sababu kile ambacho utakifanya pale ndio kile ambacho kitakupa marks wewe, na ndio kile ambacho kitakufanya uweze kusimama kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Mbona unalomba sana ndio mpaka kukuvisha usongo wa kuwa chief judge?
Sio swala la roho mbaya. Yaani mimi kwenye upande wa kazi nasimama kazi, upande wa urafiki tutakuwa urafiki. Unajua hii ni kazi, umeelewa eh? Ni sanaa, inachekesha, inaburudisha, lakini ni kazi ambayo inakusababishia maisha yako yanaendelea. Kwa hiyo ni lazima unapokuwa kwenye kazi usimame kama uko kwenye kazi. No urafiki, no nini.
Kulingana na wasanii ambao mmewajaji leo, sanaa yetu miaka mbele ijayo mnaiona wapi?
Iko mbaya. Kwa sababu ukiangalia tu sasa hivi kuna makampuni mengi yanahitaji kuwekeza. Alafu sasa hivi ni yaani mfumo umebadilika. Mfumo wa sasa hivi uko muwazi sana, yaani unasambaa. Unaweza ukakaa hapa lakini Marekani kule watu wanakuangalia. Sawa, kwa ajili ya nini? Utandawazi. Tofauti na zamani. Unaweza ukapa ni CD inaweza ikatoka leo, ukaonekana sio baada ya muda gani. Lakini sasa hivi utandawazi, unafanya kitu hapa sasa hivi. Labda nipo kwenye interview zilizofanyika leo, lakini tayari Marekani wana taarifa kama leo Lokoma umefanya kitu gani. Kwa hiyo ni utandawazi na tunazidi kujitangaza kitaifa zaidi. Kwa hiyo sanaa ya Tanzania inazidi kukua sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Asanteni sana majaji na asanteni sana watu wote, washiriki wote mliweza kushiriki katika zoezi zima na kuweza kutafuta vipaji vipya. Sisi hatuna cha kuwalipa, tunachosema asanteni sana, tuko pamoja. Nadhani zoezi limeenda vizuri kabisa na haki imetendeka. Jamani, wasije watu wakalalamika kama BSS. Lakini haki imetendeka vizuri kabisa.